Na wale watu flat kazi yao ni kupambana huko kazini, kutengeneza fitina, kuharibu maisha yako, kukuwekea mitego. Anajifanya anajua kuliko sisi, anajifanya anaamka asubuhi kuliko sisi, anajifanya amesoma kuliko sisi, anajifanya anapenda kampuni kuliko sisi. Ujifanyi. Ninaomba hata unapoondoka hapa leo, haujawahi kujifanya, ndivyo ulivyo. Add value kila siku kwenye maisha yako. Yaani add value, tengeneza thamani, ongeza thamani. Na kila wiki, kila mwezi, kila mwaka hakikisha kwamba kuna mahali umejiongezea thamani katika kazi ambazo unazifanya. Yaani hivyo lazima uhakikishe umeongeza thamani, ume add value kwenye maisha yako. Tunaweza tukaongezea thamani kwenye unga, kwenye mchele na sukari, lakini pia ukumbuke ku add value kwenye maisha yako. Lazima upande bei kila mwaka. Usiwe mtu wa kawaida hata siku moja. Hata Samsoni alisema, nishikeni mninyoe nywele, basi nitakuwa binadamu wa kawaida. Hapo binadamu wa kawaida, lakini kuna magiant ambao Mungu ameweka kitu. Add value kwenye maisha yako kila siku, usikubali kuwa wa kawaida. Na nakwambia vita vyako hapa duniani na watu wanaokuzunguka ni wewe kukataa kuwa wa kawaida. Ukikubali kuwa wa kawaida tu, basi wote mnafanana, wote maklaza, hivyo hakuna wa kumgeuzia, hakuna wa kumsukuma mwenzake, hakuna wa kumpandisha mwenzake. Lakini ninakuomba kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, usihangaike kuwa normal person. Yaani usithubutu na usijaribu kushuka, kwa sababu shida tulionayo mara nyingi kwenye society ni yale mapambano ya kushikana kama kaa. Nashikana hivi kwamba asitoke mtu. Yaani hivyo tukose wote, tufe wote, hivyo tufilisike wote, tufanane wote. Hakuna ruhusa ya kuishi maisha ya mfanano, maisha ya mana, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina.